Niseme tu kwa kifupi, kumkufuru Roho Mtakatifu maana yake ni kukataa kazi au nguvu ya Roho Mtakatifu ndani ya Kristo, au kukataa uzima wa milele, au kukataa kwamba Mungu ni mwenye huruma. Umeelewa? Au kuona kwamba sitasamehewa. Yaani mtu anasema mimi kabisa, mimi haina maana kuishi tu, mimi nakufa tu, Mungu anisamehe. Akifa katika hali hiyo amemkufuru Roho Mtakatifu. Maana yake ni kama anaondoa uwezekano wa Roho Mtakatifu kufunua yaliyofunikwa. Halafu pia ni manake Kristo alianza kazi zake katika Roho Mtakatifu. Si alisema Roho wa Bwana yu juu yangu? Sasa tunapomkataa Roho, tunapomkufuru Roho Mtakatifu, manake ni kukataa utendaji wa Roho Mtakatifu ndani ya Kristo. Sasa ukimkataa Roho Mtakatifu umemkataa Baba, umemkataa Mwana, kwa sababu ametoka kwa Baba na. Lakini niseme kama mtu anasema amemkufuru Roho Mtakatifu, unapoenda kuungama manake tayari haujamkufuru tena. Lakini si unataka sasa kuondoka kwenye ile hali. Shida ni kwamba ni mtu anabaki na hiyo hali mpaka dakika ya mwisho. Kwa mfano, ilitokea mahali pamoja mtu ameombewa, padi akampake, yani aende kumhudumia kwenye sakramenti ya mpako mtakatifu. Padi ameenda, amewasha gari, ameenda, amefika hospitalini. Yule mgonjwa akamwambia padi, padi akamsalimu, tumsifu Yesu Kristo, milele amina. Nimekuja, umekuja kufanya, yule mgonjwa anamwambia, umekuja kufanya nini? Nani amekuita? Anambia si huyu ndugu yako. Akasema, yeye mhudumie yeye, sio mimi nimekuita. Amekuwa mkali kabisa. Of course alikuwa mgonjwa. Sasa amekataa kabisa, akamwambia tukupe sakramenti. Akasema wewe nenda bwana, mimi sijakuita bwana. Kwanza nani anakuambia mimi mgonjwa? Mimi sio mgonjwa. Of course ugonjwa ulishapanda, alikuwa ameathirika, ugonjwa ulishapanda kichwani. Kwa hiyo akakataa mpaka mwisho. Hiyo amekataa huruma ya Mungu mpaka mwisho, anasema sitaki. Baada anaenda anamtoa, basi akafa. Kwa hiyo hiyo ni tunaita fundamental option against God. Yaani naamua kutokuwa na Mungu mpaka mwisho. Sasa huo ni kufuru. Manake anaondoa uwezekano wa Mungu kumsamehe, na msamaha unatoka kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndio hicho kwa kifupi. Maelezo mengi yatakuwa hapa kwa baba.